Kubwa ambayo imeweza kuwa gumzo nchini Tanzania siku ya leo ni kuhusiana na sakata la mchezaji Yusufu Kagoma, klabu ya soka ya Yanga na klabu ya soka ya Simba, ambapo kupitia klabu ya soka ya Yanga siku ya leo wameweza kuonyesha mkataba ambao Yusufu Kagoma aliweza kuusaini katika klabu ya soka Yanga, ambapo mkataba huu alisaini mkataba wa miaka 3 kuitumikia klabu ya soka Yanga, ambapo Yanga walitakiwa kulipa milioni 30 kwa kumsajili mchezaji Yusufu Kagoma. Sasa kwa upande mwingine tunaona klabu ya soka ya Yanga Sports Club kupitia mwanasheria wao wameweza kufunguka mambo matatu na kuiomba kamati itamke kwamba Yusufu Kagoma ni mchezaji wa Yanga na wamemnunua na wana ushahidi kuwa wamemnunua kabla ya timu yoyote kumnunua, na wamemnunua Singida Fountain Gate na ushahidi wa risiti wanayo. Kwa hiyo kwa upande mwingine kamati hii ya Yanga Sports Club imeomba kamati inayosimamia mashindano iweze kutamka hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo sekeseke linavyoendelea, Simba wanadai mchezaji. Kama kila kitu kitaenda hivi, basi kesi inaweza kupelekwa FIFA.